Kwa nafasi yako nzuri uweze kukaa. Mungu awabariki waimbaji. Amen. Hallelujah. Msalimie tu aliye karibu na wewe, mwambie karibu katika ibada ya siku ya leo. Karibishe tu kwa upendo. Hallelujah. Moyo wangu uko na furaha kwa ajili ya kuona ya kwamba uko hapa, uko na kiu, uko na njaa, unatamani kula chakula cha rohoni, chakula cha uzima ambao ni neno la Mungu. Wangapi walikuwa hapa jana? Amen. Kuna kitu ambacho jana ulipokea? Amen. Kuna kitu ambacho jana ulipokea, si ndio? Hallelujah. Na leo utapokea tena. Nilisema katika hizi siku ambazo niko huku, ninaporudi Malindi, natamani kukuequip ama kukuimarisha ama kukutengeneza upate silaha, ujue mbinu ya kuzitumia ili uweze kupata ushindi katika maisha yako. Na jana niliweza kuwafundisha kwamba kufunga na kuomba pia ni silaha ambayo unaweza ukaitumia ikakusaidia maisha yako ukaenda mbali kimaisha. Mimi nilikuwa nafanya kazi ya tourism kwa wazungu, nilikuwa nalipwa mshahara. Unajua mambo ya kwa wazungu ile ukifanya ule mshahara wako, lakini kuna vitu zingine tunaita tips. Yaani unapofanya kazi nzuri kuna pesa unapewa badala ya mshahara wako. Sasa ile pesa ambayo nilikuwa nikipata kwa mwezi yote ilikuwa sikosi 50,000, 60,000, 40,000 kila mwezi nilikuwa napata mshahara. Lakini Mungu akanambia niache hiyo kazi, anataka kunitumia kwa ajili ya watu wake. Tulisumbuana kidogo kwa sababu haikuwa rahisi. Manake katika familia mimi ndio niko na kazi nzuri. Kipindi hicho nilikuwa mimi ndio na kazi nzuri. Sasa lakini nikaja nikakubali kuacha hiyo kazi. Nilipoacha hiyo kazi, nilikuwa tayari ni pastor, nilikuwa ni mchungaji lakini nafanya kazi. Nilipoacha hiyo kazi, mimi na mke wangu tukaingia katika maombi ya siku 40 mchana na usiku. Ulikuwa ni mwaka wa 2021. Niliacha kazi 2020 mwezi wa 11. Tukasherehekea Christmas, alafu mwezi wa kwanza tukaingia maombi ya siku 40 mchana na usiku. Tukafunga, tukafunga, tukakonda. Wengine wakatuangalia wakatuhurumia, tukamlilia Mungu. Kama Mungu ulisema sisi unataka kututumia, tumekuja kwako, tunaomba ututumie kwa vile unavyotaka. Tulifunga. Mwisho wa hizo siku 40 tukaenda kwa bishop wetu na akaenda kutuombea na tukarudi. Sasa katika ile hali ya kufunga, tulipokuwa tunakaribia kumalizia kufunga, Roho Mungu akanambia niambie watu kanisani, yeyote ambaye anahitaji lolote aandike karatasi alafu aje abwage kwa kikapu hivi. Hizi vitu ziko hapa mbele kama hivyo, aeke hapo, alafu sisi tutaweza kuziombea. Kuna mtu mmoja alikuwa na HIV, alikuwa ameathirika na ukimwi, akachukua karatasi akaandika, alafu akachukua sadaka. Nakumbuka alichukua 3000 akaweka kwa bahasha, na hiyo sikuambia watu watoe sadaka, lakini yeye alichukua karatasi akaandika majina yake, alafu akaweka kwa bahasha, akachukua na 3,000 akaweka hapo. Yeye peke yake ndiye alifanya hivyo, lakini wale wengine wote waliandika. Hawakufanya makosa, lakini yeye aliinua kiwango. Kwa hivyo mimi tukaombea wote, na kile nilikuwa nafanya sikuwa nilikuwa nachukua moja moja niangalie nimsome alafu nimeombe. Nilikuwa naweka mkono wangu ndani ya hizo makaratasi. Anasema Mungu, angalia mahitaji yao. Kwa jina la Yesu mpokee sawa sawa mnavyohitaji.
Mwisho hayo maombi, nilipotoka huko kurudi hivi, yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kushuhudia amepona HIV. Sasa safari yetu sisi ya huduma, mpaka watu waanze kutujua, mpaka tuanze kuwa msaada kwa watu wengi sana, ni wakati ambapo nilipoacha kazi nikafunga siku 40 pamoja na mke wangu. Tulifunga siku 40 huo mwaka, tukamaliza na mifungo mengine. Mwaka uliofuata tukafunga tena 40 days, na baada ya hapo Mungu amefanya mambo makubwa kutupitia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikikufundisha habari ya umuhimu na faida za kufunga na kuomba, mimi ninajua ninakufundisha kitu gani. Imebadilisha maisha yetu, imetupa kibali, imetufanya jinsi tulivyo, na tunaendelea kuwa msaada kwa watu wengi. Hata kwako pia tutakuwa wa msaada kwako. Lakini pia hizi mbinu nikipenda naweza kosa kuwafundisha ili muendelee kuwa watumwa, muendelee kuwa chini kila wakati. Lakini kwa sababu ninapenda na nyinyi pia muinuke, mufike level fulani ambazo mnaweza mkajisimamia katika maisha yenu ya wokovu. Ndio maana tunawafundisha, hatutaki muwe watu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki muwe watu wa kawaida. Ndio maana tunawafundisha siri ambazo mkizitumia, aidha unaishi mashambani, unaishi town, unaweza ukabarikiwa, unaweza ukafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lile kanisa kule Msabaha liko mahali kidogo, si njiani, liko ndani kidogo hivi mahali. Hata ile eneo linaitwa mashambani. Ndio tukalibadilisha tukasema tutaita Gosheni ile eneo. Lakini watu wanasafiri kutoka mbali, Mombasa, wanakuja huko Msabaha, huko Malindi. Kwa sababu gani? Kile ambacho Mungu ametupa kimeanza kujulikana sehemu nyingi, na watu wanasafiri kuja kule ili kupata msaada. Lakini chanzo cha hayo yote, wakati tulipokubali kutii sauti ya Roho Mtakatifu, tukubali kujinyima, kufunga na kuomba, Mungu alitupatia nguvu na mamlaka. Nisikilize, unapofunga na kuomba hupati nguvu za kuhubiri, unapata nguvu za kukusaidia wewe. Nilikuwa naambia watu pale kanisani, hata kama nitakuwa siwezi kuombea, yani angalau hata kama utakuwa huwezi kuombea watu wakapona, lakini uwe na nguvu, ukitokea jambo lolote kwa familia yako unaweza ukasimama na ukaomba na Mungu akakusikia na akatoa jibu. Si hiyo pia ni neema? Kwa hivyo hayo ndio maisha mazuri ambayo tunapokaa ndani ya Yesu tuna enjoy, tunafurahikia. So leo nataka nikufundishe tena kitu chengine. Jana nilisema leo nitawafundisha jinsi ya kuiendea madhabahu na itoe majibu ya haraka katika maisha yako. Jinsi ya kuenda kuiendea madhabahu, jinsi ya kuenda kanisani na upate majibu ya haraka katika maisha yako. Mungu alisema ombeni nanyi mtapewa. Hiyo ni Mathayo 7 mstari wa kuanzia mstari wa 7. Ombeni nanyi mtapewa. Kama kuna mtu amefika hapo, anaweza kufika hapo Mathayo 7 atusomee. Kuna kitu nataka nikufundishe hapa leo kitakusaidia. Umefika hapo Mathayo 7 mstari wa 7. Kama mfika tu soma tu.
Basi nitasoma. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona.
Anza tena vizuri, chukua hiyo microphone uanze vizuri.
Asante. Mathayo 7 mstari wa 7, tasoma kwa utukufu wake Mungu. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi kiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao waombao?
Tosha. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya Yesu.
Nataka uangalie anayeongea haya maneno ni Yesu Kristo. Yesu anasema ombeni nanyi mtapewa. Ombeni nanyi mtapewa. Anasema tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ombeni nanyi mtapewa. Ombeni nanyi mtapewa. Sasa anasema hivi. Anasema au kuna mtu yoyote kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Hakuna. Yesu anasema ikiwa nyinyi wanadamu mlio waovu mnaweza kuwapatia watoto wenu vipawa vyema, mnaweza kuwapatia kile wanachoomba. Mwanao amekuja akasema mama, niko na njaa. Akisema niko na, unaingia jikoni unampikia, unampa sawasawa na anachohitaji. Mwanao amekuja amesema baba, hii ni Christmas, ninunulie mavazi. Unamwambia mwanangu, kesho tutaenda. Unampeleka shopping, unamnunulia mavazi, umempa sawasawa na alichoomba. Yesu anasema ikiwa nyinyi wanadamu mlio waovu mnaweza kuwatendea watoto wenu vyema, mnaweza kuwapa vipawa vyema, je, baba yenu aliye mbinguni si ni zaidi? Unaamini ni zaidi ama huamini? Si unaamini ni zaidi? Kuna watu wengine hapa, mtoto wako akisikia mzazi wake amepatwa na jambo fulani atagharamika, kwa sababu anajua mzazi wangu ananipenda, hakuna kitu nimeomba kwake akaninyima. Ndivyo ilivyo pia. Yesu anasema ombeni nanyi mtapewa. Sasa nataka nikufundishe kitu ambacho kinasababisha tunaomba na hatupewi. Tunaomba hatupokei. Nitakufundisha leo na utatumia hiyo mbinu, itakusaidia. Utaomba na utapewa. Utatafuta, utaona. Utabisha, utafunguliwa. Wangapi wako tayari kujua hizo siri siku ya leo? Basi tumpigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. So leo nitakufundisha jinsi ya kwenda madhabahuni na kuomba na Mungu aweze kuachilia majibu ya haraka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jana tulikuwa tunaongea habari ya mbinu za kudeal na matatizo, kudeal na nini matatizo sugu, kuweza kupambana na matatizo sugu, mbinu ambazo unaweza kuzitumia matatizo sugu yakaondoka. Na sitaki nirudie, nataka tuendelee mbele zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tusome neno la Mungu, kitabu cha Mathayo mlango wa 11. 11. Alafu msomaji wangu ni msomaji mzuri sana. Naomba nikutumie unisomee. 11:28, mpe tu microphone. 11, Mathayo 11:28. Hiyo mstari mmoja peke yake tu.
Asante. Ole wako.
Mathayo
Mathayo 11 mstari ni wa
na 8.
28. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Amen. Yesu anasema njoni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Huu ni mwaliko ambao Yesu anaalika watu wote dunia mzima. Yeyote ambaye ana mizigo, yeyote ambaye anasumbuka, Yesu anasema njoo kwangu, mimi niko tayari kukupumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka niseme hivi, hatua ya kwanza ambayo tumeichukua ni kwamba sote ambao tuko mahali hapa tuliisikia hii sauti. Tuliisikia hii sauti na tumekubali kwenda kwa Bwana Yesu. Kwa hivyo hapa ulipo umekuja kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ulipo umekuja kwa Bwana Yesu. Kwa hivyo hauko mbali na yeye tena.
Umekuja kwa Bwana Yesu. Lakini nataka nikufundishe kitu kingine ambacho ukielewe, ya kwamba haijatosha tayari kwamba umekuja kanisani. Kuna hatua ambazo inafaa uzichukue ndio uone kwamba kumbe ukiokoka unaweza ukaomba chochote na Mungu akakupatia. Kumbe ukiokoka unaweza ukaomba na Mungu akakupa. Unaweza ukatafuta na ukaona, unaweza ukabisha na ukafunguliwa. Kuna hatua ambazo inafaa uzichukue baada ya kuokoka. Watu wengi wanapookoka, wanapoombewa toba, kwa sababu wanaenda kanisani Jumapili, sababu wanaimba kwaya, hiyo imetosha. Kuna zaidi ya hiyo ambayo nataka nikufundishe leo, na ili hizi mbinu uzitumie ili upate majibu ya haraka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo nimeona watu wengi, mtu ni mgonjwa amepelekwa hospitali, madaktari wamemwangalia na wakasema huyu mgonjwa anahitaji kufanyiwa upasuaji. Tumeona labda ana uvimbe, kwa hivyo ni afanyiwe upasuaji na atakuwa sawa. Lakini ili tumfanyie upasuaji inabidi mtoe 150,000 tumfanyie upasuaji. Kama ule mzee juzi akaambiwa atoe 600,000 ili afanyiwe operation wakalio moja liweze kuondolewa, afanyiwe surgery. Sasa madaktari, ingawa uko hospitali, uko umezingirwa na qualified doctors, lakini kwa sababu haujawapatia 150,000 unaweza ukafa madaktari wakikuangalia hivi, kwa sababu hujawaruhusu wafanye hiyo kazi kwa kuwapatia 150,000. So unasikia amekufa Aga Khan, unasikia amekufa kwenye hospitali nzuri ambayo ina madawa mazuri, lakini kwa sababu haja waruhusu madaktari waweze kumhudumia kupitia kupeana kile kiwango ambacho hawa wamesema, mtu anakufa kwenye ile hospitali. Kuna mahali nataka nikufundishe ufike vizuri. Ndio maana huwa nikifundisha nilimwambia Mungu natamani unipatie neema napofundisha aliyesoma ambaye hajasoma aelewe na abarikiwe. So natamani nikifundisha kila mmoja aweze kupokea katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize. Yesu amesema njoni kwangu, tumekubali kuja. Na amesema tukienda kwake tukiwa na mizigo atatuondolea, tukiwa tunasumbuka atatuondolea shida zote. Mbona basi tumeenda kwake na shida bado zinatusumbua? Mbona basi tumeenda kwake na bado tunatatizika, tunaendelea kusumbuliwa na shida mbalimbali? Tatizo ni nini? Ni nini ambacho inafaa tufanye zaidi ndio kiweze kumruhusu Mungu aweze kutusaidia? Ndio hiki nataka niweze kukufundisha leo. Nikufundishe leo ili uweze kutumia hiyo mbinu. Ni silaha utaitumia, itatoa majibu ya haraka katika maisha yako. Sasa ninataka niseme hivi, nyote hapa mmekuja, mlisikia hiyo sauti na nyote mmekuja kwa Yesu. Sote tumekuja kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikufundishe mbinu jinsi unaweza ukabeba shida zako, matatizo yako, mizigo yako na ukai hand over kwa Bwana Yesu. Umekuja kwa Yesu na shida zote na unaamini atakupumzisha kama alivyosema. Lakini sasa Yesu kufanya kazi kwake anafanya unapomruhusu. Hafanyi maana anajua kufanya. Roho Mtakatifu hataingia ndani ya mtu kwa lazima, ni umkaribishe ndio aingie ndani yako. Mapepo ndio hahitaji kukaribishwa. Mapepo inapagaa watu. Roho Mtakatifu hapagai watu. Roho Mtakatifu anajaza watu, anaingia ndani ya watu. Unaposikia anajaza watu, na maana kiwango kile unachompa leo nafasi ndio atakachochukua, na kesho ukimruhusu zaidi anachukua nafasi. Kwa hivyo unaendelea kujazwa, unaendelea kujazwa Roho Mtakatifu kila siku, kwa sababu unapompa nafasi ndivyo anachukua nafasi. Lakini mapepo inapagaa watu kwa sababu inaingia inapopata nafasi, aidha unaipenda huipendi, inaingia. Sio watu wote ambao wamepagawa na mapepo walipenda kupagawa na mapepo, ilipata nafasi ikaingia ndani yao. Lakini Roho Mtakatifu inamaanisha mambo ya kiungu inafanyika kwa sababu unataka ifanyike kwako.
Inafanyika maana umetaka ifanyike kwako. Usipotaka ifanyike haitafanyika. Haleluya. Kuna wagonjwa wengi sana, watu wengi wana shida mbalimbali, lakini Mungu, nisikizeni niwaambie, Mungu hataponya watu magonjwa yao kwa sababu yeye ni Mungu anayeponya. Yesu ataponya watu magonjwa maana wamemkimbilia. Lazima uende kwake na umwambie niko hapa, ni mgonjwa, nahitaji uponyaji, na ndio ataingilia kati, atakuondolea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo sasa umekuja, umesikia huo mwito na umekuja kwa Yesu. Ni jinsi gani nitakavyoweza kubeba mizigo? Maana yake amesema kama unajua wewe una mzigo, ubebe uniletee, nitakupumzisha. Kama unajua unasumbuka, niletee hayo masumbuko yako, nitakuondolea. Sasa una hiyo mizigo, umekuja hapa. Ni jinsi gani unaweza kuibeba na ukaihand over kwake, kwamba hii imenichokesha, na upeane kwake. Watu wengi wanakuwa confused kwa sababu ya hili. Amesema njoni kwangu nitawapumzisha. Mbona sipumziki? Nina miaka mingi kwa wokovu sipumziki. Leo nakufundisha, na baada ya ibada hii utaanza kupumzika. Baada ya ibada hii utaanza kupumzika. Utajua kweli wokovu ni kweli. Ikiwa amesema, ikiwa nyinyi wanadamu mnaweza kuwapatia watoto wenu vipawa vyema, je, mimi si ni zaidi? Ina maana yuko tayari kutusaidia, yuko tayari kutupumzisha, lakini kuna kitu nafaa ufanye, umkaribishe Mungu na uweze kupeana mizigo yako kwake ili akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hii ndiyo mbinu. Sasa kitabu cha Wafalme wa Pili. Hii ndiyo mbinu. Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa 27. Sasa hii ndiyo mbinu. Hii ndiyo mbinu. Hii ndiyo mbinu. Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa 27. Biblia inasema hivi, tasoma. Basi ukoma wa Naaman utakushika wewe na wazao wako hata milele, naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii ni historia ndefu. Nimesoma mstari mmoja ili nikuelezee. Ni mtumishi wa Mungu aliyeitwa Elisha, aliyekuwa na mtumishi wake aliyeitwa Gehazi. Walimtumikia Mungu. Kipindi hiki walikuwa wanaishi Samaria. Maandiko yanasema kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa ni jemedari katika ufalme wa Sham aliyeitwa Naaman. Huyu Naaman alishikwa na ugonjwa wa ukoma na akatatizika sana. Lakini kuna msichana mmoja katika nyumba yao ambaye alikuwa ni maid wao, alikuwa ni Myahudi. Ndio akaeleza pale ya kwamba huyu Naaman laiti angeliweza kuenda katika ule mji wa Samaria, kuna nabii kule, angeenda kwake yule nabii angeweza kumwombea na huu ukoma angepona. Basi mikakati ikawekwa, Naaman akaenda kwa mfalme wake akamwelezea, na mfalme akaandika barua, mfalme akampa sadaka, akampa vitu vya thamani ili anapoenda kumuona huyo Elisha nabii ampe hivyo vitu ili Elisha aweze kumwombea. Ufalme wa Sham walimsoma Mungu wa Israeli jinsi anavyofanya. Walijua Mungu wa Israeli anafanya mambo makubwa kupitia tunapomtolea sadaka, tunapotoa dhabihu. Sasa akamtayarisha mtumishi wake ya kwamba beba hivi vitu. Yeye naye Naaman akajiandaa akabeba vitu vya thamani. Ukisoma hapo utaona vile ambavyo alibeba vitu vya zambarau, alibeba vitu vya thamani ili aende akapeane kama sadaka ili aweze kuombewa apokee uponyaji. Sasa akaenda. Sasa Elisha sasa anaambiwa ripoti ya Naaman kwamba ameingia Samaria, ameenda kwa mfalme, mfalme amekasirika mpaka amerarua mavazi, akaelekezwa aende kwa Elisha. Sasa amefika kwa Elisha. Sasa Elisha akamwagiza Gehazi akamwambia, mwambie Naaman aende akajichove katika mto Yordani mara 7 naye atatakasika. So Akaenda akajichovya mto Yordani mara 7 na akapona. Alipopona akarudi kwa Elisha akiwa amebeba zile sadaka, amebeba vile vitu vya thamani kuvipeana kwa Elisha kwamba nashukuru sana Mungu wako ameniponya, amenifungua, nimeleta hizi sadaka. Biblia inasema kwamba Elisha akazikataa zile sadaka, nabii akazikataa zile dhabihu, akamwambia rudi nazo, rudi nazo Samaria, rudi nazo katika nchi yenu ya Sham, rudi nazo. Akazibeba. Alipokuwa anarudi nazo, Gehazi aliyekuwa ni mtumishi wa Elisha akaangalia huyu mtumishi wa Mungu, tumehubiri hapa, watu wamekuja hapa na sadaka hizi zote dhabihu, baadaye tuzichukue, huyu anasema zirudishwe. Akamkula timing. Alipoona kwamba Elisha ameingia ndani ya nyumba, akaondoka mbio, akawafuata kina Naaman, akamwambia mumeambiwa mnipe, Elisha amesema mnipe hizo sadaka sasa. Naaman anarudi kwao akiwa na amani, akiwa na furaha, akasema amesema, akazipeana zote. Gehazi alipopewa zile sadaka ambazo zimetoka mikononi mwa Naaman, akapita njia tayari, akaenda mpaka nyumbani kwake, akaweka huko hizo sadaka, halafu akaenda kanisani ambako Elisha alikuwa yuko. Alipofika huko, sasa nataka uangalie hiyo part. Alipofika huko, Elisha anamwambia Gehazi, Gehazi, umefanya nini? Mbona umeenda kuchukua hizo sadaka ambazo mimi nimezikataa? Angalia sasa, ni Elisha naongea, anamwambia Gehazi, angalia sasa, ukoma uliokuwa umemshika Gehazi utakushika wewe na uzao wa tumbo lako. Alipomaliza kuongea maneno haya, Gehazi alishikwa na ukoma na familia yake yote ikashikwa na ukoma, na kizazi cha Gehazi kikaendelea kuwa na hiyo shida ya ukoma. Sasa nataka uangalie hapa. Nataka uangalie hapa. Nataka uangalie hapa. Hapa ndio kuna siri yote. Gehazi alichukua ya ukoma. Nisikilize hapa sasa. Kwa nini, acha nikwambie, kwa nini Elisha alikataa kuchukua hiyo sadaka? Ni kwa sababu kipindi hicho taifa la Sham na taifa la Israeli walikuwa kuna vita, wanapigana mara kwa mara. Walikuwa wanapigana mara kwa mara. Vita vinaendelea kila wakati. Sasa Elisha anajua mambo ya rohoni. Anajua anapochukua sadaka, wakati mtu ni mgonjwa, amepeleka sadaka yake madhabahuni, ule ugonjwa, roho iletayo uhai wa huo ugonjwa ndani ya huyo mtu huwa imepelekwa madhabahuni, na hivyo ndivyo kupeana shida zako madhabahuni. Sasa Elisha anasema hivi, anasema ingawa amepona, lakini hiyo roho ya ukoma nataka arudi nayo nyumbani kwake. Ingawa amepona, lakini hiyo roho ya ukoma nataka arudi nayo kwao. Huyo amepona leo, lakini after some time hii roho, kwa sababu amerudi nayo nyumbani kwao kupitia zile sadaka, itawarudia tena, kwa sababu yeye ndiye jemedari wa kuongoza majeshi ya kupigana. Si huyu ndiye kiongozi wao? Kama na ukoma, wataongozwa na nani kupigana na sisi? Sasa unaona, Gehazi alipochukua, alichukua ile roho ya ukoma, na ile roho ya ukoma ikaingia ndani ya Gehazi na familia yake. Na ndio jemedari wa Sham Naamani alienda huko akawa mzima, mpaka wakapanga njama ya kwamba mbona sisi huku tukipanga mipango, mfalme wa Sham anasema mbona sisi tukipanga mipango Waisraeli wamejua, ni nani anayepeleka hizo siri? Ndio mwanajeshi mmoja anasema hapana, kuna mtu huko anayeitwa Elisha. Huyu mtu ukipanga mambo yako hata katika chumba chako cha kulala, huyu mtu anajua. Angalia, jeshi hilo hilo likajipanga tena, wakamvamia Elisha ili waweze kumwangamiza. Wakamzingira. Gehazi akatoka nje, akaangalia, anasema bwana wangu tumekwisha, kwa sababu jeshi la Shamu limetuzingira. Ndio maana Elisha akatoka akasema, walio upande wetu ni wengi kuliko hao. Mungu mfungue macho ili awaone. Akafunguliwa macho akaona jeshi ambalo liko upande wao. Bwana Yesu asifiwe. Na kufundisha nini katika haya yote?
Na kufundisha nini katika haya yote? Njia rahisi ya kumpelekea Mungu shida zako, matatizo yako, ni uketi kwa kiti chako nyumbani kwako na uangalie, mimi nina shida gani? Na hii shida imenichosha, natamani nimpelekee Yesu aniondolea haya matatizo. Unafanya hivi. Unatafuta dhabihu yako. Nitafundisha kuhusu dhabihu, sadaka, nitafundisha baadaye. Unatafuta sadaka yako, na hii sadaka kabla uitoe unafanya hivi. Si umetafuta sadaka yako, either ni kitu ama ni pesa ama ni kitu fulani, umesema hii ni sadaka ambayo naenda kupeana madhabahuni. Unaomba tu, either umefunga macho, hujafunga macho, unaomba tu ukisema, Bwana Yesu, leo mimi naenda madhabahuni kutoa hii dhabihu yangu. Kwa njia ya imani ninapotoa hii dhabihu yangu, roho ile inayonipatia shida, roho ile inayonipatia haya magonjwa, roho ile inayonipatia haya matatizo, kwa njia ya imani ninapotoa madhabahuni, nimekuletea mizigo yangu, nimekuletea shida zangu. Naomba kama vile ninavyoacha hii sadaka madhabahuni, ndio niache magonjwa yangu huko madhabahuni, niache shida zangu huko madhabahuni, nitoke nyumbani mwako nikiwa nimefunguliwa, nikiwa nimepona. Alafu unaenda madhabahuni, unaenda kutoa hiyo dhabihu. Nisikilize, hiyo ndio njia ya kumpelekea Bwana mizigo yako. Njooni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, njooni kwangu. Unapoenda kwake, hakikisha pia mizigo yako unampelekea Bwana Yesu. Na hii ndio njia. Ndio maana watu wanasema, nimekuja hapa kanisani, naamini ya kwamba magonjwa yangu yote nitayaacha hapa, niondoke hapa nikiwa ni mzima. Si hivyo ndio mnasema? Nimekuja hapa, najua kwamba hizi shida nitaziacha hapa madhabahuni, niondoke hapa nikiwa ni mzima. Sasa nisikilize, ili uwache hayo magonjwa, hizo shida kwa ndoa, hizo shida zote, huna kazi, vituko vyote uviache madhabahuni. Madhabahuni ni mahali ambapo tunakutana na Bwana Yesu. Kwa hivyo madhabahuni ndio mahali ambapo tunapeleka mizigo yetu, shida zetu, matatizo yetu yote tunapeleka madhabahuni. Na ni jinsi gani utakavyoweza kupeleka shida zako madhabahuni? Ni jinsi gani utakavyoweza kupeleka shida zako, matatizo yako madhabahuni? Unayapeleka kupitia dhabihu yako madhabahuni. Haleluya. Sasa unapoongea habari ya dhabihu kwenye kanisa, haswa kanisa la Mijikenda, kanisa ambalo ni la Mijikenda, watu ambao mambo ya dhabihu, mambo ya sadaka kanisani, pastor hubiri mambo mengine, lakini kama ni mambo ya kutoa hii, mazaanza wachungaji wameanza tayari. Haleluya. Ukihubiri kuhusu mambo ya sadaka tayari wameanza. Nisikize niwaambie kanisa, hii ndio njia pekee. Nisikize niwaambie, ndio njia pekee ambayo Mungu anaitumia kwa ajili ya kuinua watu. Unaweza ukaokoka, ukafa maskini, ukafa na magonjwa na ukaurithi uzima wa milele. Kuna vitu viwili: kuurithi uzima wa milele, yani usiende jehanamu, na kufanikiwa ukiwa hapa duniani, ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukafa maskini, unaweza ukafa na shida nyingi, lakini bado ukaurithi uzima wa milele. Maana anasema kwamba yule tajiri na Lazaro, Lazaro alikufa maskini, lakini akaenda kifuani mwa Ibrahimu. Sasa sijui wewe unatakaje? Unataka uishi maisha ya Kilazaro Lazaro? Unamwamini Mungu lakini fukara. Unakufa mapema fukara, lakini unaingia mbinguni, huendi jehanamu. Na unaishi katika hii dunia maisha ya kubarikiwa. Yesu anasema mimi niliishi maisha ya umaskini duniani ili kwa umaskini wangu mfanyike matajiri. Kwa hivyo ni mpango wa Mungu, na ni mpango wa Mungu kabisa tuliookoka, tulio ndani ya Yesu, tuishi maisha mazuri. Lakini unaweza ukaamua mwenyewe leo, mimi napenda niishi maisha ya Kilazaro Lazaro, nitaishi hapa, haya uende, lakini jehanamu hutaingia. Nikuhakikishie, jehanamu hutaenda, kwa sababu umeacha dhambi, hufanyi maovu, unafanya mapenzi ya Mungu, unafanya yale mambo Mungu anapenda ufanye. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kuna kanuni nyingine ambayo hiyo ni kanuni inayofungua milango ya baraka. Kanuni hii ni kuiendea madhabahu na dhabihu, kwa sababu nasema Mungu wangu, nataka unipeleke viwango vingine kiuchumi. Maisha yako haitabaki ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako haitabaki ya kawaida. Sasa niwaambie, unaona hata hawa watu wanaoambiwa ni Freemason, ni Illuminati, hawa watu ambao wameambiwa ameingia kwa chama cha majini yule, si tunawasikia hata huku wengine wako, si ndio? Wale watu nao vile ameingia kwenye ule ufalme wa shetani, ndio shetani sasa ampe hivyo vitu, sijui ni manyumba, sijui ni mashamba, sijui ni magari. Asipotoa dhabihu atabaki kuwa mtumwa wa shetani, anaenda jehanamu na umaskini wake. Kule nako pia kama vile wamekubali kumtumikia shetani, kuna dhabihu, kuna sadaka za uchungu ambazo wanazipeana ndio wapate utajiri katika ule ufalme. Msione watu eti wanaambiwa, unaambiwa ule mtu eti ule mtu pengine ana gari kubwa, ana magorofa, halafu uambiwe yule mtu ni anaabudu shetani, na kweli anaabudu shetani. Ukamwona mbele yako hivi anacheka, wakiwa peke yao wale watu wanalia. Anacheka mbele ya watu, akiwa peke yake analia kwa sababu ya zile dhabihu ambazo aliambiwa zipeane, kwa sababu ya zile sadaka ambazo aliambiwa zipeane. Wengine hawalali kwa vitanda vyao. Wengine tangu alipoingia kwenye hicho chama aliachana na mke wake. Kwa sababu gani? Alikamatwa kizazi chake. Ndio maana mnaona kuna watu wengi kwa mafamilia yenu ni matajiri, wako na pesa, lakini hawasaidii hata mtu mmoja katika familia. Hamsaidii mama yake, hamsaidii baba yake, hasaidii ndugu yake. Unashangaa na pesa na kila kitu. Unamwona mahali sijui kuna msiba kumefiwa, anasema ndatoa 100,000 hapa ili kuwasaidia haya mazishi yenu. Lakini mamake analala kwenye kanyumba, ndugu zake wamefukuzwa school fees, wanamlalamikia, brothers utusaidie. Anasema mimi sina pesa, fanyeni kazi mpate pesa na nyinyi pia. Ni masharti wengine wamepewa sacrifice, ameambiwa usiwahi saidia mtu wa kwenu, kwa sababu hao watu wa kwenu ndio watakuwa sadaka ya utajiri wako. So nasema hivi, ili uende kiwango chengine kimaisha, lazima uwe tayari kumtolea Mungu dhabihu. Sisemi shetani, sisi tumeokoka, dhabihu zetu tunazitoa kwa Mungu ili Mungu atuinue, atupeleke viwango vingine. Na mimi waganga na wachawi na washirikina sadaka zao wanazipeleka kwa shetani kwenye mizimu. Mimi na wewe, nisikilizeni niwaambie kanisa, unaweza ukaendelea kwa Mkristo, mbinguni unaenda, lakini duniani hapa ukaishi maisha hohehahe, maisha isiyopendeza, maisha isiyotamanika, maisha ambayo watu wakiangalia hivi hawatamani habari za wokovu. Watu wakiangalia hivi wanasema Mungu wenu yuko wapi? Tunaenda kuwakopa mataifa, tunawafuata hawa waganga, tunawakopa. Nikopeshe unga nitakulipa kesho kutwa. Anakuangalia alafu unamhubiri, unamwambia Yesu anaweza, Yesu anaponya, anatajirisha, na kuangalia hajielewi. Kazi maya yumu ketu. Hata kujibu kazi manya. Anasema hajielewi. Wanatudharau madharau ya haki. Lakini sikilize, umeokoka, uko kanisani, Mungu amekubariki, unalala mahali pazuri, unakula chakula kizuri, una familia yako iko vizuri. Hata ukitembea hivi ukiwaambia Yesu anaweza, wanakufuata wenyewe. Wanakufuata wenyewe. Tuonyeshe huyu Mungu wako. Tunajua ulikuwa maisha ya chini, leo umebarikiwa. Siri yako ni nini? Unamwambia siri ni moja tu, kumwamini Bwana Yesu na kufuata maagizo ili Mungu akubariki. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Sasa ziko wapi zile bahasha? Mfano mzuri. Moja tu, nataka moja tu. Tulifanya hivyo mimi na mama pastor hapa tulipokuwa tunafunga, na tunaendelea kufanya hivyo. Ndio maana tumepata ulinzi wa kimungu kila wakati. Sasa ni hivi, Siku hiyo sisi tulipofunga 40 days tukamaliza, tuliangalia kwa account yetu kuna nini, tuka withdraw kwa bahasha, tukaenda kwa bishop wetu, tukatoa, tukamwambia bishop, tumekuja hapa tunaomba Mungu atushikilie maisha yetu. Bishop akatuombea, alituombea, akatuombea, akatuombea. Tukaweka hapo, tukarudi nyumbani kwetu. Turudi nyumbani, mimi na mke wangu, mimi na pastor, hata kwa gari hatuongei. Tulikuwa wakati tuna gari, tulikuwa tunaenda na za matatu. Tumeenda huko tukatoa kila kitu, tukabaki sisi mimi na yeye. Watu tunaangaliana tu hivi kimya. Yaani unarudi kabisa huko nyumbani, sijui mboga nini, sijui chakula nini, Mungu atajipanga yeye mwenyewe. Mpaka unasikia sauti nakwambia wewe nawe usingetoa kidogo, angalia vile huna kitu. Tumia akili. Hatuongei mimi na yeye mpaka ni aidha kwenye mtu wa gari basi nisongee huko na usongee. Unaangalia tu hii kutoka Mombasa mpaka Malindi. Lakini baada ya hayo Mungu ametushikilia. Na hii ni siri ambayo imetufanya tumeinuka kila wakati. Bishop alitubariki akasema, wanangu, na waona mkinunua gari, mtanunua gari, mtakuwa msaada kwa watu wengi. Akatuombea, akatuombea. Haikuchukua muda, Mungu ametubariki na gari. Si gari, magari, kwa sababu ya neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So hata ninapoingia nyumbani na gari, familia wanashangaa, yaani huyu imekuwaje? Ni Mungu tu. Nimejua siri. Hali yako ngumu unaweza mwenyewe ujipange useme nampelekea Bwana Yesu. Hiyo hali yako ngumu, nimeamua kumpelekea Bwana Yesu. Nampelekea Yesu. Na umpelekee Yesu hiyo hali ngumu. Yote inawezekana. Umebaki nayo maana hujakubali kumpelekea. Ukimpelekea ataichukua, atakupatia maisha mapya. Ukibaki nayo utabaki nayo mwenyewe, lakini kwa sababu unakuja kanisani, kwa sababu hufanyi dhambi, hufanyi maovu maovu, neema yake itatosha kwako, utaurithi uzima wa milele. Sasa mimi maono yangu ni haya. Sitaki nihubirie watu tu waurithi uzima milele. Nataka nihubirie watu wabarikiwe hapa duniani na tena waurithi uzima milele. Hiyo ndio maono yangu. Hayo ndio maono. Nikifika hapa leo naona kuna pikipiki na baiskeli zimepakiwa pale. Nikifika hapa gari zimeanza kule, zimepakiwa nyingi kule. Ndio. Eti sijui generator inatusumbua. Mmoja anasema pastor, nitanunua nyingine kesho. Sitaki mchango hiyo, mimi nitainunua mwenyewe kesho. Ndio. Ndio. Eti sijui mabati ni pasa. Nafikiri nikapata fundi akaniambia ni mabati mangapi hii yote ingekuwa vizuri. Mtu mmoja anaijenga yote hii pekee. Kwa sababu gani? Mungu amekubariki na mali duniani na uzima milele ni juu yako. Hayo ndio maisha ambayo tunahitaji. Haleluya. Lakini njia ya kupeleka imeshinda watu wengi. Anasema mimi basi ni kumtajirisha huyo pastor tu. Hebu elekeni, mpelekeeni huyo pastor. Haleluya. Lakini nisikilize, tunapopeleka sadaka madhabahuni tunaongea sana. Lakini tunapopeleka sadaka kwenye madhabahu ya kishetani hatuongei sana. Hatuongei sana kwamba ninapotoa hiyo sadaka madhabahuni kwa shetani, ninapotoa zinaenda wapi? Hatuongei sana. Unaangalia kile ambacho nitakipokea. Yule mganga amenambia. Mganga amekwambia leta hiki, leta hiki, leta hiki. Ukileta hiki, ukimaliza hiki, utapata hiki. Sasa macho yako huoni thamani ya kile kitu amekwambia utoe. Umeambiwa toa 100,000, mtafanya mchango kwa familia. Mimi nishawahi kuona familia imefanya mchango kwa sababu mganga aliwaambia anataka 100,000. Wengine wanauza shamba ili kupatikane fungu la kwa mganga ili fulani aende akatibiwe. Hawaoni thamani ya kile kiwango ambacho wameambiwa na mganga. Wanaangalia faida baada ya kupeleka hiyo 100,000 kwa mganga, kile ambacho atapata. Na ni kubahatisha kule. Anapeleka alafu hakuna kitu anapokea. Lakini wakati mtu ameambiwa siri ya kupokea kupitia madhabahu ya kimungu, anaanza kujadili. Usifikiri na akili yako, ni mapepo inakwambia ukitoa hiyo sadaka inaenda wapi? Uliza mwanzo inaenda wapi? Oh, sitatoa.
Nize nikwambie, ninakwambia we peupe kabisa, nakwambia waziwazi. Waziwazi kabisa. Hii aidha utaifurahikia au utaifurahikia, hivyo ndivyo ilivyo. Ya kwamba tulio hapa duniani, tukiwa hapa duniani, na unapotaka kumtolea Mungu sadaka, nikwambie ukweli, unapotaka kumtolea Mungu sadaka, ukirusha huko juu inarudi chini. So ni mtu aliye hapa chini, aliye na connection ya kimbingu, ndio unapeleka sadaka kwake, anakuunganisha na mbingu, ndio umemtolea Mungu dhabihu zako. Nimerusha tena kwa Baba, chukua. Sasa nimpe Bwana Yesu wangu. Yesu wangu napaa juu mbinguni. Chukua sadaka yangu. Angalia, amekataa. Amekataa. Pengine jaribu, mpe. Mpe Bwana Yesu. Angalia. Angalia, amekataa. Anaweza kubali mara hii. Mpe. Hii ni yako Bwana. Take it. Sitaki mimi. Hii ina maana gani? Ina maana ya kwamba njia rahisi upeane sadaka yako na Mungu aikubali. Hapa duniani kuna watu ambao wanamwakilisha mbingu, kuna ofisi zake hapa duniani, ambapo ukienda hapo kwa kutoa dhabihu yako utaona watu, hutaona malaika, hutaona magerubi, utaona watu. Hawa watu wana connection na mbingu. Mungu amewaweka hapo. Yesu akasema, yeyote atakayewapokea nyinyi amenipokea mimi. Anawatuma wanafunzi wake, anasema wanafunzi nendeni, lakini mtu yeyote atakayewapokea nyinyi wanafunzi nyinyi amenipokea mimi, na atakayewakataa nyinyi amenikataa mimi. So huu ni ujumbe maalum kwa ajili ya watumishi, wanafunzi wa Yesu. Huu si ujumbe aliyowaambia mataifa. Huu ni ujumbe ambao Yesu anawaambia wanafunzi wake. Anawaambia nendeni mkahubiri Injili, na yeyote atakayewapokea nyinyi amenipokea mimi, na atakayewakataa nyinyi amenikataa mimi. Yesu anawaambia wanafunzi, anasema amani ambayo ulimwengu unapeana si kama ile amani ambayo nyinyi mnapeana. Yesu anasema yeyote atakayewakaribisha amani yenu ambayo mimi nawapa nyinyi wanafunzi, amani yenu imfikie, lakini akiwakataa nyinyi, amani yenu iwarudie wenyewe. So kuna amani ambayo Yesu ameiweka ndani yetu, inaitwa peace, inaitwa amani. Hii amani tumeruhusiwa tupeane kwa watu ambao wametupokea. Sasa nisikilize mwanangu, nikwambie, ambapo hapa watu wengi wameshindwa, wamekataa kupakubali, na hiyo ndio njia peke yake ya kwamba ili upeleke mizigo yako. Nisikilize, mbona mnakataa kupeleka dhabihu zenu madhabahuni? Maana mnasema mnapeana kwa wachungaji, lakini shida zenu mbona hamuelezei malaika? Shida zenu mbona hamumtafuti mpaka mkamwona Yesu ndio huyu, miguu yake inang'aa, uso wake unang'aa kama jua, mumketishe, mwambie Yesu, nimekuletea shida zangu. Mbona mnatafuta hawa wachungaji na mnaamini ninapowaelezea hawa wachungaji shida zangu zitaondoka? Ndio hivyo tu, Mungu aliye hai amewachagua na Yesu anakaa ndani yao, na kama anakaa ndani yao, unapoenda kwa hawa watumishi, unapowaelezea shida zako, Yesu aliye ndani yao anaondoa shida zako kupitia hao wanavyoongea. So the simple way, njia rahisi ambayo unaitumia, jifundishe kwenda madhabahuni ukiwa na hitaji, enda na dhabihu yako. So nitakufundisha dhabihu ni nini, nitakufundisha, lakini nakuonyesha hiyo siri. Bwana Yesu asifiwe. Eti mume wako sio anakusumbua, sio na nini, sio na mipango ya kando na mipango ya ndani. Enda madhabahuni na dhabihu yako. Ongea chochote kwenye madhabahu. Ongea chochote kwenye madhabahu na dhabihu yako, atafanya vile utakavyo. Mwanangu mmoja ni Jumapili ya juzi, yule mama alisema sio alikaa nje miaka 7, sio? Last Sunday. Mama alikaa, mume wake alimkataa miaka 7. Ameenda huko, ameishi huko, amefanya vituko vyake, akaja madhabahuni. Akaja na dhabihu, namtaka mume wangu, nikamwombea. Ambia mume wako atakutafuta tu. Alimtafuta na usiku, alikodisha tukutuku na usiku. Akamfuata. Paki paki, akafikiri hanishikii simu, hanishikii simu, hanilishi miaka 7. Paki paki, saa 5.
Katukutuku ndio kale vile vitukutuku vikubwa vile. Walijaza, wakajaza, wakajaza, akaenda kwa mume wake. Yuko kwa mume wake. So nikawa simuoni kanisani, ndio Jumapili amekuja kanisani last Sunday. Akatoa shuhuda, akasema mimi mnajua mimi si mtu wa kushuhudia. Nilikuwa natamani hata mimi pia nisimame hapa nishuhudie, lakini Mungu amenitendea. Pastor, Mungu amejibu maombi. Hivi niko kwa mume wangu, nimetoka kwa mume wangu. Akanambia hata pastor, juzi mume wangu alipitia akanunua dera na mtandio wake akaniletea. Jana sijui akanunua skirt na hii, akanunua hii skirt na hii blouse. Asubuhi ameniambia mke wangu vaa hii skirt na hii blouse. Alafu akambeba pikipikini, mpaka kanisani, mpaka kwenye kiti, akaingia pale ndani ya kanisa, keti hapa. Huyo akatoka, akaenda nyumbani. Mungu anaweza. Nikamwambia mwanangu, kama amekuleta hapa, yeye mwenyewe pia atakuja, atakuwa mwanangu katika hii madhabahu. Mungu anaweza. Alienda madhabahuni kupitia dhabihu. Yesu akambariki maisha yake. Yesu akamshangaza maisha yake. Haleluya. Haleluya. Nisikize nikwambie, hakuna kitu ambacho utatoa madhabahuni kikubwa zaidi ya vile vitu ambavyo Mungu anapeana. Mungu anapeana vitu vikubwa zaidi ya vile ambavyo tunapeana. Tunapopeana tunajiunganisha na hiyo neema ili Mungu aliye hai aachilie vitu vyake katika maisha yetu. Nani ambaye kuna vitu anasumbua? Nani ambaye uko hapa na kuna mizigo? Kuna mzigo fulani unakusumbua. Uko na mzigo mama, uko na mzigo baba. Nani ambaye uko hapa lakini umeona shetani anakusumbua? Kuna vitu vinakusumbua. Uko hapa kuna vitu vinakusumbua mwanangu. Hii ndio njia rahisi. Mpelekee. Nisiwaambie kanisa,